Hello, habari. Kwa majina yangu mimi naitwa Dr. Merry, ni mtafiti na mtabibu wa tiba asili. Karibu sana katika hii video ambayo nimekuletea sasa hivi ya kujifunza namna ya kutatua changamoto zako za kiroho mbalimbali katika mazingira yako. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mgeni katika hii video, na kuomba subscribe, ushare kwa wengine nao wakajifunze elimu hii nzuri ambayo nakufundisha sasa hivi. Ni elimu ambayo itakutatulia changamoto zako mbalimbali katika mazingira yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji wangu, endelea kufurahia na kusikiliza kwa utulivu kabisa hii video ambayo naenda kukufundisha sasa hivi. Leo nataka nikufundishe namna ya kufukuza jini mahaba. Wale ambao wanasumbuliwa na jini mahaba, jini mahaba ana tabia nyingi nyingi sana katika mwili wa mwanadamu na katika maisha ya mwanadamu. Jini mahaba anaweza akakuzuia usiolewe. Jini mahaba huyo huyo anaweza akakuzuia usipate mke. Lakini jini mahaba unajua anaweza akakuzuia wewe usipate watoto, na jini mahaba anaweza akakuzuia wewe usiwe na mji. Huyo huyo jini mahaba anaweza akakuharibia hata kazi. Yaani anaweza akaingia kwenye kila kitu. Ni kama kidudu mtu, ni pepo mchafu ambaye anatembea na kiza. Akija kwenye maisha yako anakuwekea kiza, wewe huwezi kufanikiwa kamwe. Dalili za kuandamwa na jini mahaba au mwili wako kuwa una jini mahaba ni pamoja na kukataliwa na watu. Unaweza ukawa watu wanakukataa, lakini wewe pia ukawa na wenge. Mtu unakuta ana wenge kubwa sana katika maisha, yani hana mwelekeo maalum. Kesho yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho yuko huku. Hana msimamo, akili yake haina utulivu hata kidogo. Yaani yeye ni kuwa na mahusiano mapya kila siku ni kitu cha kawaida, ameshakizoea kwake. Kumbe anaendeshwa na jini mahaba. Huyo huyo anaweza kaa kesho anafanya kazi hii, kesho kutwa anaacha. Kwa hiyo unakuta yani anaendeshwa na kitu ambacho hakijui na hajawahi kukijifanyia uchunguzi, anaona kawaida. Akienda kwenye ofisi hii anafanya kazi muda kidogo anaondoka, baada ya wiki anaacha kazi. Kwa hiyo unakuta mtu anaandamwa na jini mahaba na hilo jini mahaba linamsumbua kwa kipindi kirefu, halimpi mafanikio. Kesho kapanga huku, kesho kutwa kahama kaenda kupanga. Kwamba linakufanya utange tange. Kila dakika unatangatanga, unafanya biashara hii unaacha, unafanya hii. Sio akili yako, ni akili ya jini mahaba ambalo linakusimamia, linakusumbua. Na jini mahaba lina nguvu ya kuingia kwenye kila kitu. Linaweza likakufanya wewe usipendwe na watu, linaweza likakufanya wewe uchukiwe na wanaume. Kila mwanaume yeye anakuona wewe mbaya, huna kosa, hujamkosea mtu wala hujagombana na mtu. Linaweza likakufanya wewe wanawake wote wakakukataa. Kwa hiyo jini mahaba anaingia kwenye kila kitu na anavuruga kwenye kila kitu, sio mzuri na sio wa kumchekea. Kama wewe unajitambua, unafanya maamuzi kufanya jambo, lakini baada ya muda lile jambo unalikataa wewe mwenyewe. Wakati ulifanya maamuzi kwa mikono yako, kwa mdomo wako, kwa kauli zako, uliapa kabisa, mimi na wewe tutadumu milele, mimi na wewe tutapendana, mimi na wewe yani hatuwezi kuachana. Baada ya muda kama wiki, yule mtu hawezi kupokea mawasiliano yako tena na hawezi tena wewe kukupigia, anakaa kimya. Kinachomfanya yeye akaa kimya hakuna sababu. Jini mahaba inaweza likakufanya ukawa muongo, ukawa mchonganishi. Yaani ni kama kimdudu fulani ambacho kiko kwenye maisha yako, kumbe ni jini mahaba linakutafuta, linakutangatanganisha sehemu kila sehemu, uonekane wewe mbaya. Sasa unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uwe na hii halititi. Unaiona hii halititi? Hii halititi utatafuta na majani ya kivumbasi kama unavyoiona na karafuu maiti. Utatafuta karafuu maiti pamoja na halititi na kivumbasi pamoja na kuna mtu mmea unaitwa msharifu. Msharifu ni ua ambalo linapandwa sana kwenye majumba ya watu ya kijani sana, afu ni mapana. Utatafuta na hayo majani utayachemsha. Utachemsha kwa muda wa dakika 15. Kivumbasi hakikisha umechuma kingi, na hii halititi utaweka kijiko cha chai.
Utachemsha kwa maji ya lita 5 mpaka lita 6. Ukishamaliza kuchemsha yale maji, utaenda kujifukiza kwa kujifunika na nguo nyeusi. Nguo nyeusi ndiyo kwa ajili ya kufanya matibabu ya kumfukuza jini mahaba. Nguo hizo nyeusi utakuwa unafanyia fusho lako kila mara, lakini nguo hiyo hiyo nyeusi utaitumia pia kama unaenda kuoga, unajifunga, unajimwagia kumevaa nguo nyeusi. Kama ni mwanamke utafunga kifuani, kama ni mwanamume utaifunga kwa kukatisha, alafu unaoga. Ukimaliza hiyo nguo unaivua, unaenda kuifua, unaianika hiyo hiyo ambayo umejifukiza. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, njia ya kumfukuza jini mahaba ni kujifukiza hizi dawa ambazo nimekuelekeza asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa maombi na nia maalum, huyo jini mahaba aondoke. Jitahidi sana sana kunuia ili kumfukuza jini mahaba. Naitwa Dr. Merry, karibu sana. Bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Karibu sana, subscribe, share hii video kwa wengine nao wakajifunze.